Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Paula.
Paula Kajala.
Anazidi kudondosha captions ambazo kwa kweli zinaleta gumzo mitandaoni.
Lakini ni kazuri.
Hamna mtu mbaya. Hamna mtu mbaya.
Lakini sio wanazidiana kiwango. Kuna mzuri zaidi, mzuri, mzuri wakati, yani kila mtu aga na kiwango chake. Kuna mzuri wa sana, mzuri kawaida, mzuri, yani hakuna mbaya. Yani kuna mzuri, mzuri sana, mzuri sana zaidi.
Kwa hiyo Paula yeye
ni mzuri.
Bwana, Paula anazidi kudondosha caption ambazo zinaleta gumzo mitandaoni.
Yep.
Na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni watu wengi wanatarajia huyu binti labda atakuwa ni mtu fulani hivi mnyenyekevu au atatoka mitandaoni kutokana na hiki kinachoendelea, au atafanya kitu fulani hivi ambacho kitawanyamazisha watu. Lakini yeye anaonekana yupo kinyume na hasikilizi mtu, ila anajisikiliza yeye mwenyewe na huenda anamsikiliza pia na mama yake.
Ya, kwamba usiwe na wasiwasi. Lakini unajua kipindi kile kwa mfano ile zile video za kwanza Paula alitokaga mtandaoni kabisa na akaunti yake ulikuwa ukisearch haipatikani. Ile video ambayo ilionekana mara ya kwanza yupo na Rayvanny wakamwandama sana. Watu wakasema Paula kweli hapo kajifunza. Unajua zile Paula kapotea mtandaoni nini.
Amepotea mtandaoni
Baadaye akawa amerudi. Baada ya hali ilikuwa imetulia tulia kidogo nini, ile Harmonize kaonekana yupo na mamake nini kidogo akawa amerudi. Mambo yakiwa fresh. Sasa hivi kwa tukio tena hili watu walihisi labda atapotea. Atapotea tena mtandaoni. Aweke simu pembeni au simu awe nayo lakini Instagram ajitoe. Lakini mambo yamekuwa tofauti na kipindi kile cha nyuma alivyopotea. Sasa hivi mambo ni mwendo wa caption, mambo ya kujibizana, hajibizani na mtu ila anaandika caption ambazo zinaonyesha utata fulani hivi. Kwa hiyo yuko fresh yeye, hawazi.
Hawazi chochote. Yeye bwana ameposti hiyo picha katika akaunti yake ya Instagram ambapo huyu jamaa mwenzangu hapa anasema ni kazuri. Okay, lakini naambia hamna mtu mzuri, hamna mtu mbaya, au sio?
Oh, yeah, wote wako, si, ila kuna ile good, better, best. Unajua?
Sasa Paula akaja kuandika kwamba permanently unavailable for stress.
Yaani yeye kwenye uwanja mama muhisi nyie kwamba huyu atakuweko kwenye msongo wa mawazo.
Anasema daima, milele, kamwe Hajawahi kupatikana kwenye uwanja wa stress.
hajawahi hajawahi kupatikana huko. Yaani yeye mnahisi kama vile atakuwa siwa na mawazo. Paula siwa anafikiria, yeye anakuambia mimi huko Mimi siwezi kaa na mawazo.
kamwe.
Niwaze nini? Nini sasa cha kunifanya niwaze? Kama ni mpenzi wake, kama ni wako fresh wanaongea poa. Tufanye labda ndo Rayvanny huyo wako fresh. Wanapiga story tu fresh nini, lazima masifa wanapigiana nini, vipi sasa hivi kwa vipi mnarudi lini, mnakuja fresh. Sasa atakuwaje na msongo wa mawazo? Mawazo yanatupata sisi ambao tunamfuatilia sana. Paula si lakini anakuambia permanent and available for stress.
Yeye hapatikani kabisa kwenye swala zima la mawazo. Msahau huko.
Okay.
Unajua ushagaona hiki kitu kwamba ushagaona kitu kimoja kwamba labda mwanamke fulani au mwanaume fulani amekamatwa na kitu kibaya.
sawa sawa Okay.
Labda watu walikuwa katika mahusiano, au sio? Alafu mwanaume ikabainika kwamba ana mwanamke mwingine au akashikwa ugoni. Au sio? Akashikwa ugoni. Sasa watu wakaanza kuwa wanawasemeshea mabaya. Wanamwambia yule mwanaume yani, yani mwanaume ulikuwa umepata mwanamke mzuri. Sasa hivi umekamatwa ugoni, umepata faida gani? Sijui nini nini, ukome sijui nini.
Yep.
Wakati kumbe nyuma ya pazia huyu mwanaume yeye ameshamuomba msamaha mke wake na wanaongea fresh, Au sio?
Fresh.
Nyie mnakuwa mnamshambulia, mnamshambulia, mnamshambulia.
Hamjui yani.
Kumbe huku nyuma wao wanaongea fresh. Kwa hiyo yeye yule mwanaume anakuwa anasema hasa watu wanadhania mimi nitakuwa na stress. Sitakuwa na stress kwa sababu mke wangu mimi Tunaongea fresh.
tuko fresh. Tunaongea poa.
Sasa ndo Paula. Paula labda kutoka labda wanasema watu kwamba ametoka sijui na Harmonize na nini, au sio? Watu wanajaribu kumkatisha tamaa na kuonekana ni mkosefu sana.
Kakosea
nini yani mwana mtoto mdogo anakuwa na akili za kijinga sijui. Lakini yeye kwa mpenzi wake sasa ambaye ni Rayvanny, wameshaongea, wako vizuri, wanachati vizuri, mama yake wanaongea vizuri, bibi yake wanaongea vizuri, baba yake wanaongea vizuri. Sasa stress zitoke wapi?
Zinatoka wapi?
Kwa unakuta kelele zinabaki kwa watu.
Lakini yeye na familia yake yeye na mpenzi wake,
kila kitu kiko poa, mambo yote fresh. Yaani nyumbani kule ambao mnahisi labda hata nyumbani kwake watamchukia, wanampenda, yani kila kitu Paula anaheshimu. Kwa hiyo juzi kuna nasema kwamba hivi sisi tunavyomchukulia Paula ni tofauti na tunavyomchukulia familia yake. Yaani bibi yake anavyomchukulia, ndugu zake wanavyomchukulia, huenda yani
usije ukasema tofauti unavyomchukulia, labda unaweza kukuta hata kwenye familia pia
hivyo hivyo. Yaani si ndio sema huenda sisi watu
sema huenda. Uwezo kujua labda bibi yake hapa alipo anachukia.
Sasa sikia ndo kulingana na maelezo ya Juma Lokole kwamba bibi yake ndo rafiki yake, yani ndo kwa mara nyingi sana wanapiga picha, lakini bibi hapendi jinsi anavyovaa. Nani huyu nani Paula, yeye bibi hapendi, anataka bibi ajistiri kwa asionekane hivyo nini, mara sketi fupi nini, ndo anataka hivyo. Kwa akienda kwa bibi ndio aende amejitanda, amevaa kwa heshima. Kwa lakini mambo mengine ndani fresh, mjukuu wangu yuko poa kabisa, nampenda sana. Lakini siku mtandaoni tunamtafasiri, hey, si ni nini, hey, hapana. Mambo mengine tunakuwa tunaziba midomo, tunanyamaza.
Yeye anasema kwamba ongeeni muongeavyo, mwezi mkampa stress.
Yani yeye akapata msongo wa mawazo. Hivi hivi kwani chuo naenda mwezi wangapi, wa 9 eh? Ambao na diploma hizo wanaendaga mwezi wa 9, kitu kama hicho.
Mwezi wa 9 eh?
Yeah, kwa hiyo maana yake sio mwezi wa 7 tutamuona tu wenzake akaenda form 5, wa 8, wa 9 ndo akaenda
watu watakapomsema sasa. Mwezi wa 7 umefika, mtoto bado au au tayari walikuwa wameshatulia.
shule Watakuwa wameshatulia.
Bongo na wenyewe akiamua kukupotezea.
Wanakupotezea. Kama hatakuwa na matukio mengine tena. Yaani kama mfano sasa hivi issue ishe, watoke kule Dubai warudi Bongo, tuone tu pako kimya, kuna issue yote kipya, watakaa tu watu wanamsema fresh, imeshaisha issue hii, imepita hivi. Kwa hiyo naye atasema mbona sio amenikaushia, mbona nilikuwa kipindi fulani kwa imetrend. Kwa hiyo itabidi afanye tena katukio kingine kakuweza kurudi tena mjini. Lakini nitakuwa kufanya katukio kazuri bana, hata kakuonekana hata unafundisha wanafunzi hata form 1. Katukio kazuri.
Hapo si ndio sasa watatrend tena, akionekana tena anafundisha wanafunzi.
Itakuwa ni hatari sana. Huyo kabisa anafundisha sasa hivi amfikirii jamani, nyao wanafunzi vitu nini? Watu wana mambo. Lakini ndio hivyo bana, maisha. Mwache mtoto wa watu enjoy. Yeye anakuambia hata kama mtaongea vipi, mimi nimechagua Hamwezi mkanipa stress, na mimi nimechagua kufuata njia zangu mwenyewe.
Hamwezi mkanipa stress.
Anasikiliza moyo wake mwenyewe kwamba moyo wake unamtuma kufanya nini. Wanamshauri bana, KAJALA fanya hiki, vaa hivi na hivi, hapana. Moyo wake unataka nini? Mimi nataka nivae hivi. Kwa hiyo mtaongea sana, mtanishauri, lakini mimi sometimes nilikuwa na msimamo yangu mimi mwenyewe. Japo wanasemaga watu wengine kwamba kuwa na msimamo yako pia ni vizuri, lakini msimamo yako iwe sometimes iwe na njia, iwe na mtazamo mzuri pia kwenye jamii. Sio unakuwa na msimamo yako alafu kwa jamii ile msimamo yako inaonekana ni misimamo mibovu. Kwa hiyo kama ni
pia naonaga hata wanafanywa interview yao mastaa. Inavyoonekana wamejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwenye maisha ya KAJALA na mtoto wake.
Kwa nini?
Wengi wanakuwa wanasema nimejifunza tu kitu kwamba mwanangu sijui akifanya fanyaje sitafanya hivi.
Na nimemwona na Angela pia.
Mwanangu nikifanya fanyaje, yani kila mmoja anakuwa amejifunza kitu. Kutoka hasa ile inakuwa ni hatari ya kuwa wewe ndio kuwa funzo kwa watu, alafu watu waende kinyume na wewe. Yaani kwamba da huyu amefanya hivi ameharibikiwa, mimi naenda kinyume naye.
Kwa maana yake kwa sababu ya mtu fulani mimi ndo nikasababisha maisha yaende hivi. Kwa kama Elizabeth Michael anakuambia hivi, watoto wangu wataona kanisani, mtawaona shuleni, mtawaona barabarani, lakini sio mtandaoni. Angela anakuambia mimi mtoto wangu nikibahatika kupata mtoto sitomweka mtandaoni.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.